Habari za wakati huu, nadhani upo salama na unazidi kuendelea vizuri. Kama ni mara ya kwanza kuweza kupita kwenye hii channel, naomba nisaidie kuweza kusubscribe, lakini kama ulisha subscribe nisaidie kuweza kushare kwa ndugu jamaa na marafiki, ili wao watu wa kwanza kabisa kupata kila makala ambayo tutaenda kuweka kwenye hii channel. Okay, leo ni siku nyingine tena kuja na makala mpya kabisa. Vile vile ni njia za kuweza kutengeneza pesa mtandaoni. Okay, hii inaenda kwa jina la IDEBETER. Okay, IDEBETER ni platform mpya ambayo ipo. So wakati huu nimeandaa makala katika vipengele vikubwa vitatu. Kipengele cha kwanza kabisa ni short history ya hii platform, lakini kipengele cha pili ni namna ya kutengeneza pesa, ni ways of earning, lakini kipengele cha tatu ni means of payments. Okay, lakini kabla hujafika mbali kabisa, hebu nikupatie misingi mikubwa ili kuweza kufanikiwa kwenye online business yote au platform yote au kitu chochote kile kwenye maisha. Kitu cha kwanza kabisa, usio na papara. Mafanikio ni process. Kwa ushajiunga, just cool, kuwa mpole, kubali kufunzwa. Nadhani umepata hapo. Kitu cha pili nisema consistency the key of success. Kwa maana kitu kimoja then kifanye hicho kwa muda mrefu zaidi, utapata mafanikio makubwa zaidi. Usio mtu wa kulukaluka. Yaani umeona hichi kitu kina faida ndogo, no, una shift unaenda kwa kitu kingine. Just concentrate. Umechagua hii platform ili kuifanya, just concentrate na hicho. Kwa hapo kwa channel hapa na upload vitu vingi sana and platform nyingi sana. So sio lazima uzifanye zote, just select one. Chagua moja, ifanye hiyo kwa muda mrefu zaidi, utapata mafanikio makubwa zaidi. Nadhani afu kitu kingine, kubali kufunzwa. Yaani ukishajiunga under link ya mtu au link yangu, just cool, kubali kufunzwa kile ambacho nakuelekeza, na ni njia kubwa sana. Yaani ukizifanya hizo, mafanikio makubwa utayapata. Nadhani nipata hapo. Okay, twende moja kwa moja kwenye hii platform yetu ya IDEBETER. History yake imekaa hivi. Ni moja ya platform ambayo inafanya biashara ya kusambaza bidhaa mtandaoni. Mfano ya makampuni kama Amazon, eBay, Shopee na Lazada, moja makampuni ambayo yanafanya kazi hizo mtandaoni. So history yake ilianzia Marekani March 2016, Marekani, USA, United States of America. Lakini Tanzania imeingia karibuni tu, haina muda mrefu sana. Nadhani nipata hapo. Okay. Namna ya kuweza kutengeneza pesa ni ways of earning, au ways of earning imekaa hivi. Kuna njia ya kwanza kabisa ni njia ya investment. Na kwenye investment manake katika kuna level kubwa nne za kuweza kuwekeza kwenye hii platform. Na uwekezaji nitakuelekeza jinsi ya kuweza kufanya. Okay. Sasa kwenye kuwekeza imekaa hivi, utapewa package, utapewa order za bidhaa ambazo zitakuwa zinalingana kutokana na mtaji wako ambao utakuwa umewekeza. Ambapo wewe kila siku utakuwa ni kuzisambaza zile order ambazo unakuwa unapewa kila siku. Nadhani umenipata hapo. Kwa hiyo utapewa order kulingana na mtaji wako ambao ushawekeza. Na order zinakuwa 20, yani bidhaa ni 20 tu ambazo utakuwa zinalingana kabisa na mtaji ambao utakuwa umewekeza. Kwa hiyo kila order pengine kuna order pengine 20,000, 30,000, 200,000, 300,000. Kwa hiyo kutokana na kila mtaji ambao utakuwa umewekeza wewe. Okay. So kwa kila bidhaa ambayo unakuwa una submit unakuwa unapata commission yake kwa kila bidhaa. Lakini hiyo bidhaa kutokana na mtaji wa kila mtu. Okay. Lakini sasa levels of level earning kwenye hii platform au njia za kuweza kutengeneza pesa katika investment hizo zipo katika level kubwa nne. Level ya kwanza kabisa ni utapata 5% ya kile ambacho utakuwa umekiwekeza. Na hapa kiasi chake ni kuanzia shilingi 10,000 mpaka 199,999. Yaani mfano ukiwekeza shilingi 10,000 utakuwa unapata shilingi 500 kila siku. Lakini ukiwekeza 50,000 utakuwa unapata shilingi 2,500 kila siku. Ukiwekeza 100,000 utakuwa unapata shilingi 5,000 kila siku. Ukiwekeza 180,000 utakuwa unapata 9,000 kila siku. Level 2 utakuwa unapata 6% ya kile ambacho utakuwa umekiwekeza. Mfano kivipi? Ukiwekeza 200,000 na hapa kwenye level 2 kiasi chake au limit imeanzia 200,000 mpaka 499,999. Okay. Ukiwekeza 200,000 utakuwa unapata shilingi 12,000 kila siku. Ukiwekeza 300,000 utakuwa unapata shilingi 18,000 kila siku. Ukiwekeza 400,000 utakuwa unapata shilingi 20,024 kila siku. Pia kuna level 3. Level 3 utakuwa unapata 7% interest ya utakuwa unapata 7% kile ambacho utakuwa umekiwekeza. Mfano ukiwekeza 500,000 utakuwa unapata na hapa imekaa hivi 500,000 mpaka 1,099,999.
Mfano ukiwekeza 500,000 utakuwa unapata 35,000 kila siku. Ukiwekeza milioni 1 utakuwa unapata 70,000 kila siku. Ukiwekeza milioni 1.5 utakuwa unapata 105,000 kila siku. Lakini level ya nne ni utakuwa unapata 8% kila ambacho utakuwa umekiwekeza, na hapa mtaji wako utakuwa kuanzia milioni 2 na kuendelea mbele. Na hapo mfano ukiwekeza milioni 2, maana utakuwa unapata 160,000 kila siku, na ukiwekeza milioni 4 utakuwa unapata 320,000 kila siku. Pia ukiwekeza milioni 10 utakuwa unapata 800,000 kila siku. Nadhani umenipata hapo kwenye ways of earning, hasa kwenye kutokana na profit ambayo hiyo capital ambayo utakuwa umeiweka. Okay, lakini njia za kuweza kutengeneza, njia za malipo zimekaa vipi? Ways of payments, means of payments. Kuna njia ya kwanza kwa kutumia mtandao wa simu kama ni Voda, Tigo, Airtel. Lakini njia ya pili ni kwa njia ya bank kama CRDB, NMB na mtandao na benki zingine. Lakini njia ya tatu ni kwa wale watu wa cryptocurrency, utatumia mambo ya bitcoins, utatumia USD, USD na TRC. Hizo ndio njia ambazo zinatumika kwenye platform. Okay, lakini pia kuna referral commission pia. Mfano ukimwalika rafiki akawekeza shilingi 10,000, utapata level 1 utapata shilingi 2,000, level 2 utapata shilingi 1,000, level 3 utapata shilingi 500. Kwa kutokana na pengine akiwekeza shilingi 10,000 tu. Okay. Kwa hii ni point kwa wale networkers ambao wanatamani kuweza kushirikisha rafiki. Na hii imekaa vipi? Ukishaenda tu kujiunga kwenye hii platform. Ukishajiunga tu mara kwenye hii platform, utakuwa na link yako, uta download app, utakuwa na app, utakuwa na link yako. Kwa hiyo utatumia link kuweza kushirikisha rafiki. Nadhani umenipata hapo. Kwa na unapata zawadi mtu akimaliza kazi ya kusambaza oda za siku husika. Nadhani umenipata. So mtu akimaliza kusambaza zile oda za siku unapata commission yako kutokana na kile ambacho mtu amewekeza kwenye kampuni. Okay, sasa nini cha kufanya kama nilivyokuwa kuelekeza? So kila siku utakuwa unapewa oda za bidhaa ambazo wewe kazi yako itakuwa ni kuzisambaza, na oda zinakuwa almost 20 tu kila siku. Kwa na hizo oda zinakuwa zinalingana kabisa na mtaji ambao utakuwa umewekeza wewe. Mfano mtu ambaye amewekeza shilingi pengine 10,000, maana yake bidhaa zake itakuwa pengine, yani itakuwa ni pesa pengine 2400, 3,000. Kwa kila bidhaa utakuwa unapata commission yake, commission kwa kila bidhaa, kwa kila bidhaa unakuwa unapata commission yake. Kwa hiyo tofauti na pia mtu akiwekeza milioni 10, maana yake bidhaa zake inakuwa ni 20 zile zile, lakini thamani ya zile bidhaa zinakuwa kubwa zaidi na commission ya kwa kila bidhaa itakuwa ni kubwa zaidi. Nadhani umenipata kwa undani hapo. So vitu vya msingi kabisa kuweza kufanikiwa kwenye au kuweza kuzingatia kwenye hii platform. Kitu cha kwanza, join under link ya mtu. Okay, kama hujajiunga hapo chini kwenye description kuna maelekezo na kuna link hapo. Nadhani umenipata hapo. Okay, kwa join under link ya mtu, usiende kwenye website ukajiunga kule, itakuwa ngumu sana kuweza kupata msaada, hasa wakati pale ambapo unaenda kutafuta msaada, kwa sababu huna upline, huna mtu ambaye anaenda kuelekeza kwenye biashara. So just cool, kubali kufunzwa. Wewe ni mpya kwenye biashara, kubali kuelekezwa, then mambo mengine yaweze kuendelea. So kuna namba napita hapo, kama umejiunga under link, ukishajiunga tu under link, chukua namba hapo kwa WhatsApp, nije kuadd kwenye group, then mambo yote yazidi kuendelea vizuri. Kitu cha pili nisema consistency the key of success. Okay, kama umeamua kuifanyia hii platform, just concentrate na platform moja. Kama una uwezo kuweza kuzimanage platform mbili tatu, just concentrate na kitu kimoja, pata mafanikio makubwa kwenye hicho kitu, then move kwenda kwa kitu kingine. Nadhani umenipata hapo. Mafanikio yote ni process, na mafanikio yote lazima ufanye kwa muda mrefu uweze kupata mafanikio makubwa zaidi. Ukifanya kitu kwa muda mrefu utakijua kiundani zaidi na utakuwa na maarifa makubwa zaidi kwenye hicho kitu. So consistency the key of success. Nadhani umenipata hapo. Okay, nikutakia wakati mzuri na wakati mzuri zaidi.